حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بعز جلاله وكمال وجهه وعظيم سلطانه، سبحانه لا نحصي ثناء عليه وكما أثنى على نفسه، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخوة الكرام، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, katika nasaha ya leo tunazikumbusha nafsi zetu kulingana na lengo la mwanadamu kuweko ulimwengu huu. Unapofahamu lile lengo la kuumbwa na wewe kuishi katika ulimwengu, basi ni rahisi wewe kujua ni nini unatakiwa kukifanya katika uhai wako. Hakuna kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, kitu cha thamani kama umri wake. Miongoni mwa maneno aliyoyazungumza Al-Imam Al-Ghazali anasema, kullu mafqudin asa an tastarji'ahu illa alwaqt, chochote ambacho umekipoteza kimekuponyoka, una chansi nyingine kukitafuta na kukipata badali. Illa alwaqtu fahuwa in daa lam yataallaq bi'audatihi amal, isipokuwa kitu kimoja, wakati peke yake. Umri unapopita huwezi tena kurudisha na hauna badali. Ndio sababu Allah subhanahu wa ta'ala akaapa ndani ya Qur'ani akasema, wal asri innal insana lafi khusr, na apa na umri anaoishi mwanadamu, hakika kiumbe huyu yuko kwenye hasara iliyo kubwa. Unapouchezea umri wako utakuja juta sana, kwa sababu ukimalizika umri huo hata uombe dakika moja hutakubaliwa. Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumza watu ambao walijaribu kuyazungumza hayo, au ni imani walionayo, tamaa. Hatta idha jaa ahadahum almaut qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima tarakt. Wakati mauti amemjia, malakul mauti anataka kutoa roho, anaomba asubiriwe muda. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kalla, haiwezekani wala hakuna aliyekubaliwa hilo. Innaha kalimatun huwa qailuha, bali mwanadamu anajipa imani maneno hayo anayozungumza hayatamfaa. Hapa ni muhimu sana ndugu zangu Waislamu, tuambiane kwamba mauti hayakusahau wewe. Ukiwa utasahau kufa, fa innal mauta la yansak, mauti hayakusahau na muda wako hautaongezeka hata dakika moja. Na unapoona kila siku unaletewa habari ya tanzia fulani ametuacha, basi usione kwamba watatangazwa watu tu, siku nyingine itakuwa ni wewe. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa akisema, yaquluna mata fulanun wa mata fulanun wa mata fulan, kila siku wanatangaza fulani amekufa, fulani amekufa. Wasayati yawmun yaquluna mata Umar, lakini itakuja siku waseme kwamba Umar amekufa. Na ndivyo ilivyo. Mmoja katika wanazuoni alitoa maneno yake ya busara, nasaha nzuri sana, anasema mal alamu illa bahrun zakhirun, huu ulimwengu mfano wake ni bahari iliyo na kina na haina mwisho. Wama nnasu illa asmakuhu almaijatu fi, na mfano wa wanadamu katika ulimwengu huu ni kama samaki wanaoogelea ndani ya bahari. Utaona samaki wale wanazunguka kila wakati, hawapumziki, hawa wanakwenda huku, hawa wanakwenda huku. Ndio mfano wa wanadamu, kila mmoja ana shughuli zake, ana mbio zake. Unakotoka wewe, mwingine anakuja huko. Wakati wewe warudi nyumbani, mwingine ndio anatoka anakwenda. Na unayemuuliza, kullun yas'a li gharadhin yudrikuhu, kila mmoja ana lengo analitafuta, na mbio zile ana shughuli maalum.
Alafu anasema wama raibu lmanun illa sayyad, na mauti nayo mfano wake ni kama mvuvi, yulqi shabakatahu kulla yawmin fatumsiku ma tumsik wa tatruku ma tatruk. Yule mvuvi akienda baharini anatupa nyavu yake, anaitega vizuri, alafu baada ya muda anakuja toa ile nyavu, na itakuwa imeshika samaki na wengine wamebaki ndani ya bahari. Samaki wale huwezi kuwanasa na nyavu siku moja wala uwamalize, lakini ile nyavu hutoka na baadhi ya samaki, wengine wamebaki. Anasema Mustafa al-Manfaluti, fama yanju min shabakatihi al-yawm, yule samaki aliyepona kunaswa na ile nyavu ya yule mvuvi leo, la yanju minha ghadan, kesho hawezi pona kuingia ndani ya nyavu, kwa sababu wale walioshikwa jana ndio wamekwenda, hawarudi tena baharini. Nyavu ikitupwa inawatega wale ambao wako ndani ya maji. Mfano huu ndugu zangu Waislamu, anaozungumza Mustafa Lutfi al-Manfaluti, anamaanisha kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut, kwamba kila nafsi itaonja mauti. Kullu hayyin sayafna wa kullu jadidin sayabla, kila aliye hai ni lazima atakufa, atatoweka ulimwengu huu, na kila kilicho kipya lazima kitachakaa. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, umezaliwa, lakini kuzaliwa kwako ni ishara ya kwamba utatoweka, utakufa. Lidu lilmaut wabnu lilkharab. Shairi anasema zaeni kwa ajili ya kifo na mujenge kwa ajili ya kwamba lile jumba litakuja kuwa gofu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, leo una umri mzuri, una nguvu zako na una siha yako, lakini utumie umri huo kujiandaa na mauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ightanim khamsan qabla khams, shababaka qabla haramik, hayataka qabla mautik, sihataka qabla suqmik, wa ghinaka qabla faqrik, wa faraghaka qabla shughlik. Mambo matano muhimu: ubarubaru wako, uzima wako, utajiri ulionao, siha, uzima ulionao, faragha, nafasi ulionayo. Hivi ni vitu thamani, vitakuja kuponyoka vyote na uwe utajuta. Yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati, unajuta kwamba ungeutumia vyema umri wako. Wala tasaata mandam, lakini unajuta wakati sio. Wa anna lahu dhikra. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kwa haya machache, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.